So guys, karibuni sana kwenye session yetu hii ya Upwork Series. Kama ndo mara ya kwanza una join kupitia Zoom ama umejoin kwa kupitia Spotify au podcasting platform yoyote ama ni YouTube. Upwork Series ni session ambazo tunaalika watu ambao wanafanya vizuri kwenye jukwaa la Upwork, at least kidogo hata na dola 1,000 hivi na kuendelea. Na so far tumeshafanya interview watu ambao wameshaingiza dola 20,000, kama dola 20,000 za Tanzania, dola 10,000 za Tanzania, mpaka dola 80,000, dola 70,000, like watu walioingiza kuanzia milioni 20 huko mpaka milioni 200 na tutaalika watu wengi sana mpaka ambao wameingiza dola 400 na lengo kubwa ni kushare kutoka kwa watu namna gani jukwaa la Upwork linafanya kazi na namna gani sisi tunaweza tukapata opportunity ambazo zinapatikana kwenye jukwaa la Upwork. Na kama mnakumbuka kwenye session nafikiri nne zilizopita, mbili za kwanza tulikuwa na matranslator wawili. Tulianza na Julius tukafuata na Selemani ambao wanafanya English to Swahili translation. Pia jana tulikuwa na Bob Kevin Show ambaye anafanya digital marketing, na pia hapo nyuma kidogo tulikuwa na Philbert pia ambaye anafanya translation. Nimechanganya Philbert na Selemani. Selemani anafanya research, Philbert anafanya masuala ya translation, ambao walishare skills za general kwa upande wa Upwork na skills za kawaida ambazo ni specific kwenye eneo la ujuzi wao. So leo tuko na mgeni mwingine and nina sababu nyingi sana ambazo zimefanya nimwalike mgeni wa leo. Moja ya sababu yake ya kwanza kabisa ni kwa sababu kwanza jamaa ana background ya law na amesoma kwenye vyuo vya Kitanzania na anaoffer services za law kwenye jukwaa la Upwork. Na moja ya kitu ambacho mimi nimekuwa nikitwitter au nikiwaelezea watu mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii, nawaambia hata skills ambazo mmezisoma kwenye education institution za Bongo, labda ni accountant, kama ni mtu wa law, usiishie tu kuomba kwenye fursa ambazo ziko Bongo, unaweza kuomba pia kwenye jukwaa ambalo kama majukwaa kama ya freelancing, Upwork, LinkedIn Direct na maeneo mengine. So leo tuko na Bwana Godfrey Mollel, yeye ni lawyer na pia ni top rated freelancer kule Upwork. Godfrey Mollel, karibu sana kaka.
Asante sana Bwana Baraka. Kwanza nianze kwa kukushukuru kwa kunialika kuja kushare my experience yangu na upcoming freelancers niseme hivyo, na au ambao wanatamani kuwa ma freelancers. Nashukuru sana na nikupongeze pia kwa jitihada zako za kujaribu kuelimisha na kutia moyo wale freelancer wapya ambao wanatamani kuingia sokoni. Kwa kweli nikushukuru, nikupongeze kwa hilo kwa sababu kuna baadhi ya nchi zimeshapiga hatua, mfano nchi kama ya Kenya, Nigeria zimepiga hatua sana Afrika. Nadhani ni kwa sababu ya watu kama nyie ambao mmekuwa mkipambana kutoa elimu. Kwa majina yangu mimi naitwa Godfrey Mollel kama ulivyokwisha kutambulisha. Ni mwanasheria. Nafanya shughuli mbalimbali za kisheria sana sana masuala ya kusajili makampuni, masuala ya kufanya, kuna watu unakuta kuna watu wanatamani kufanya uchunguzi kuwekeza kwenye makampuni fulani, kwa mfano kununua share kwenye kampuni fulani changa hizi ambazo zinakuwa, unakuta anataka kufanya uchunguzi kwamba wamiliki ni wakina nani. Kwa kitaalam sisi tunaita official search, ndio shughuli ambazo sana nazifanya. Pia naandika barua mbalimbali za kisheria kwa watu mbalimbali, kwa watu mfano unakuta kuna mtu ana madai anataka kumwandikia mtu barua ya madai ya kisheria, ndo na shughuli ambazo nazifanya. Pia nafanya pia shughuli za kusajili logo. Kuta mtu ana kampuni yake inafanya vizuri huko nje, pia anataka kusajili logo yake nchini Tanzania, kwa hivyo namsaidia kusajili. Pia nafanya research. Unakuta mtu anataka labda kuwekeza nchini Tanzania, anatamani kujua sheria mbalimbali za Kitanzania ambazo zinaongoza mambo ya uwekezaji na namna atakavyoweza kucomply na sheria tofauti tofauti wakati ana operate biashara yake. Hizo sana sana ndio shughuli ambazo nazifanya kwa sasa. Nafanya nimeajiriwa, nafanya kwenye firm moja hapa Dar es Salaam, huku nafanya freelancing Upwork kama side hustle. Kwa hiyo shortly huyo ndo mimi.
Wow, asante sana Godfrey kwa hiyo nani yako, hiyo introduction yako fupi.
Godfrey, mimi nataka kujua wewe hizi freelancing ulijulia wapi? Maana Bongo kukuta mtu sijui mwalimu, sijui mtu wa law anajua hivi. Kwa mfano speaking about walimu, kuna platform nyingi sana za online tutoring za kufundisha online ambazo unaweza ukaenda mpaka 40,000 kwa lisali moja. Umeona? Lakini walimu wa Bongo wamekazana tu na mishahara ya serikali, wakati unaweza ukaenda kwenye hizo platform kama Preply ukafundisha watu Kiswahili unaingiza 40,000 kwa saa. Sasa wewe lawyer, wewe like wapi ulijulia hizi Upwork na hizi freelancing platform?
Okay, nakumbuka kwa mara ya kwanza kuijua freelancing, kuanza kufikiria kuhusu freelancing ilikuwa ni mwaka 2023 baada ya kumaliza, maanake mimi nimemaliza my undergraduate mwaka 2022 mwishoni. So mwaka 2023 ndo nikaingia mtaani sasa kuanza kutafuta kazi. By then nilikuwa Arusha, kuna sehemu moja nilipata kwa ajili ya kuvolunteer wakati nafanya, lakini pia nikawa nafikiria ni namna gani ambavyo naweza kuongeza kipato changu na kuingiza kipato kwa namna nyingine. So nikawa naingia mtandaoni na Google, nikawa swali limekuja tu kichwani labda like, je, naweza kuingiza fedha mtandaoni? Nikaingia Google, nikaanza ku Google. Nimesoma nikakutana na platform nyingi nyingi, ikiwemo Upwork, kuna Fiverr pamoja na Guru. So nadhani ilikuwa ni kama Machi ndo nikajiunga kwa mara ya kwanza mwezi Machi 2023, nikaingia tu yani kwa kugoogle nikaingia nikaingia nikaanza kujifunza the platform zinafanya kazi vipi. So nilivyoingia tu nikaanza kuandika proposal. Nikawa nimeandika sana, nimeandika nyingi bila mafanikio. So bila mafanikio, lakini baada ya muda nikawa nimekuwa invited kwa kazi moja Upwork. Ndo hapo ambapo ndo nilivyoingiza dola yangu ya kwanza. Nakumbuka ilikuwa ni kazi ya dola 30. Ilikuwa ni kazi ya kufanya hiyo official search ya kuchunguza kampuni fulani ya hapa Tanzania. So nilivyoifanya hiyo kazi ya kwanza ndo like wow, kumbe naweza kufanya kazi na nikalipwa mtandaoni. And so hiyo ndo mara ya kwanza yangu mimi kujua, nimejua mtandaoni na nimejua kwa namna hiyo.
Wakati unapata hela yako ya kwanza hali ilikuwaje na ulijisikiaje?
Ah, for sure nakumbuka hiyo kazi, hiyo invitation nilipata ilikuwa ni jioni mida saa 10 hivi, alikuwa ni Marekani mmoja akani invite, so nikakubali. Bahati nzuri kama ilivyo bahati, kwa sababu alini invite, bahati nzuri niliwahi kufanya hiyo kazi kwenye sehemu ambayo nilikuwa nafanya volunteership. So alivyo ni invite tu, mimi nikaandika proposal yangu alafu nikatuma na sample ya hiyo kazi, so akakubali hapo hapo na nikaona amefund. Kwa kweli I remember, nakumbuka kila muda usiku nilikuwa nanyanyuka naangalia like is this true au ni kwamba ni naota. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni furaha na ilinitia moyo sana kwamba okay, kumbe it's possible. So from there nikawa naandika proposal, nilikuwa sikati tamaa kwa kweli, yani ile ilinitia moyo. Nakumbuka karibia niliandika, nilitumia connects zangu ambazo nilipewa kwa free zikaisha, nikaanza kununua kwa kutumia ile ile dola 30 ambayo nilipata. So kwa kweli ilikuwa nilivyopata hela yangu ya mara ya kwanza ilikuwa ni furaha, yani ilikuwa ni furaha sana. Yani nilikuwa hata kulala nakumbuka nilikuwa nikilala nikigeuka naangalia simu.
Okay, Godfrey, ilichukua muda gani ukapata kazi yako ya kwanza na ikachukua muda gani baada ya kupata kazi yako ya kwanza kupata kazi yako nyingine iliyofuata?
Okay. Kazi yangu ya kwanza kutoka nilivyojiunga haikuchukua muda sana, ilichukua like kama mwezi mmoja na toka nilivyojiunga. Ilichukua kama mwezi mmoja na manake nilijiunga mwezi March nakumbuka kabisa, and then nikaja kupata hiyo kazi kama ikielekea mwezi wa tano. So nilivyofanya hiyo kazi ya kwanza nilifanya kwa uharaka, alafu nilifanya vizuri. So yule jamaa akanipa kazi ya pili, alafu baada ya muda akamuinvite, kumbe kulikuwa kuna watu wengine ambao wanawajua ambao walikuwa na shida hiyo, so nikawa naona na invite kwenye chatting zetu na wao wakawa wananipa kazi. So yani kazi ya kwanza ilivyoanza nakumbuka ilifuata ya pili na ya tatu na ya nne kwa ndani ya muda ambao unafanana, yani haikuchukua miezi miwili na tayari nilishafanya kazi nne.
Kaka mtaalamu wa kwenu walikuwa vizuri sana huko.
Sure.
Umetaja Connect kwa mtu ambaye ndo mara ya kwanza anasikia kuhusu Upwork, anasikia vitu vyote. Connect ni nini na zinafanyaje kazi?
Okay, Connect ni kama salio ambalo linakusaidia wewe kama freelancer kutuma maombi ya kazi. Sana sana hiyo mara nyingi nimekuwa nikiona Upwork kwa sababu Upwork ndo platform ambayo sasa hivi nimebaki nayo. Kwa hiyo ni kama salio, ni kama unavyotaka kupiga simu, unavyotakiwa uweke salio, ni kama salio. Normally Upwork huwa wanatoa free connect nadhani 10 kila mwezi, lakini hizo zikiisha inabidi ununue. Kama unataka kuomba kazi inabidi ununue zingine. So kwa ufupi, Connect ni salio ambalo linakufanya wewe, ni kama credit ambayo inakufanya wewe kutuma maombi ya kutuma proposal yako unapoona tangazo la kazi.
Yeah, wow. Asante. Kama kawaida utaratibu wetu sasa hivi umebadilika na tunaruhusu kuuliza maswali katikati. So kama huko sasa hivi nadhani ushamsikia Godfrey vya kutosha. So unaweza ukamuuliza maswali sasa hivi. Si tu Godfrey. Swali liko straight. Naona karudia swali ambalo nimekuuliza. So unaweza ukajibu.
Okay, asante. Nadhani nimeshatangulia kusema haikuchukua muda sana, ilichukua ni kama mwezi mmoja na kidogo ya haikuchukua sana, na bahati nzuri mimi kazi yangu ya kwanza nilipata kwa kuwa invited. Kwa hiyo na bahati nzuri nimekuwa invited na nikawa na uzoefu na hiyo kazi ambayo nilifanya. Kwa hiyo hapo hapo, yani siku nilivyo be invited tu, maanake nimekuwa invited baada ya kuandika proposal nyingi bila mafanikio. So nilivyokuwa invited kwa kweli nilikuwa na furaha, na bahati nzuri alini invite kwenye kazi ambayo naijua na tayari ninazo samples. Kwa hiyo nikamtumia, nikatuma proposal yangu, nikatuma na sample. So hapo hapo nikawa nimepata hiyo kazi. Kwa hiyo ilichukua ni kama mwezi mmoja na kidogo. Sikumbuki, siwezi kusema actually ni siku ngapi, lakini ni mwezi mmoja na kidogo.
Okay. Asante. Swali langu lingine ni unawezaje kumanage kazi yako unayofanya ya kila siku na hii kazi nyingine za Upwork? I just want to learn the experience hii. Maana tumesisitizwa kuwa committed, kuhakikisha tuna deliver quality work tukipata kazi. Kwa mtu ambaye unakuta una kazi nyingine hizi za ajira huku unafanya fanyaje ili kuhakikisha kwamba una balance na una deliver quality work?
Okay, asante. Kiukweli ni changamoto saa nyingine, lakini ni kikubwa ni kuhakikisha unaweka ratiba ambayo inakuwa favorable na wewe. Kwanza kabisa ni kwamba nachohakikisha ni kwamba nikipata kazi kutoka kwa mteja wa kwenye freelancing platform, lazima namwekea nampa deadline kwamba naweza kuifanya hiyo kazi ndani ya muda fulani. Kwa hivyo mimi nikiwa na kazi zangu ofisini, nahakikisha kwamba nazifanya haraka haraka ili nisije nikaharibu. Naweka ratiba na nahakikisha kwamba nazifanya nazifanya kwa haraka na sipotezi muda. Nikimaliza na ndo naanza kufanya kazi zangu ambazo ni za freelancing. So namna ya kumanage ni kuhakikisha kwamba unaweka ratiba na unakubaliana moja kwa moja na yule freelance na yule aliyetoa kazi kwamba kazi yako nitaweza kufanya ndani ya muda fulani. Nadhani ukishakubaliana naye hivyo, hata jioni mimi sometimes hata usiku kazi zangu nazifanya. Kwa hiyo nikiona kwamba kazini kazi zimenibana siku hiyo sana, nahakikisha kwamba nikija nyumbani napata muda wa kufanya usiku. But nadhani Baraka ni shahidi, sometimes anaweza akanipigia simu akani text usiku, akakuta kwamba usiku wa muda mrefu sana nani, yani usiku, lakini bado niko online, kwa maana kwamba saa hiyo unakuta na kazi ya watu, kwa hiyo nahakikisha kwamba nimeimaliza. Yes, so ni kujaribu kuweka ratiba. Ukipata kazi hakikisha kwamba unajua kabisa hii kazi nisipopata muda wa kazi nikiwa kazini kuifanya, nikiwa nyumbani usiku nitaifanya. Kwa hiyo yeah, ni kujaribu kutoa deadline. Yes.
So Godfrey, hapo mimi naomba niongezee kidogo. Kuna ukiwa unafanya kazi kuna kitu kinaitwa Pomodoro technique. Sisi watu wa freelancer tunatumiaga sana. Ukiingia Google sasa hivi uka search kuna app moja inaitwa Pomodoro app. Zamani nilikuwa naitumia, siku hizi siitumii sana. Kwa sababu kazi zangu mimi ni 24/7 za kuchat chat nini, watu wa community management. Hiyo app inakusaidia kupangilia kazi za kufanya ndani ya dakika 25 25. So hiyo app ni free kutumia. Nafikiri hii video nikija kuweka YouTube nitashare hiyo link ya Pomodoro app. So inasaidia ku manage. Alafu kitu kingine, namna ambavyo kazi za Upwork zinafanya kazi, client wa Upwork mara nyingi atakwambia tu kazi yangu bwana, mimi nakupa leo, ndani ya siku 3 imekamilika. Kwa hiyo kama unafanya kazi ofisini, una sacrifice siku moja umalize kazi za watu. So mimi nafanyaga hivyo. Kuna siku na mwaga mchana kutwa nalala, alafu usiku nafanya kazi zao zote na submit. So like pia kwa sababu client wanakupa muda, wanakupa threshold nzuri ya kufanya kazi zako, ya kufanya mwisho wa siku yani wao yani shaka tu siku yake ikifika umalize. Utafanya saa ngapi utajua mwenyewe, hawezi kukusimamia hapo ukafanya. Kwa guys ambao mmeingia sasa hivi, leo tuko na Godfrey Mollel. Godfrey Mollel ni law. Godfrey bado unasoma law school sasa hivi eh?
No, nimeshamaliza, of course nimemaliza 2024 mwakani, mwaka jana, and nimeshamaliza na kwa hiyo sasa hivi nasubiri kuapishwa, of course, yeah. Okay.
Sawa ndugu yangu. Kutakuwa na pilau nitakuja, hamna shida.
Sure, karibu.
So yeye ni freelancer hapo. Kuna kitu ambacho kimenivutia mpaka nikamwalika Godfrey ni kwa sababu watu ambao tumezoea kwenye majukwaa ya freelancing, watu ambao wana digital skills, sijui digital marketing, programming, ni watu ambao wanakimbilia hizi kazi za kidigitali. Kumbe kuna watu kumbe wanafanya hizi kazi ambazo sisi tunaita boring task. Wasio kanikaba wanasheria mkanifunga. Kazi ambazo ni formal tumezoea zikifanyika traditional, lakini watu wanauza kwenye hizi freelancing platform. Niligusia kidogo na masuala ya walimu, nikasema unakuta mtu anang'ang'ana tu na mshahara wa serikali tu 700,000 laki ngapi, wakati kuna platform za kufundisha ambazo unaweza kuingiza 40,000 labda kwa lisaa. So nimemuuliza maswali yangu Godfrey, sio kama umechelewa. Hii nitaiweka YouTube, pia kuna podcast ipo Spotify, iko kwenye platform zote za podcasting ambao ni hizi tu audio nakuwa nazi extract. Nafikiri wale wa Richantis nitashare na nani anaitwa Neema, then atashare na nyie. Sasa hivi nimeruhusu watu wamuulize maswali kabla sijaendelea na maswali yangu, na kwa kawaida hii session yangu nitakuwa tunamuuliza maswali kidogo Godfrey, alafu pia nawapa nyie nafasi pia ya kumuuliza maswali yenu. Peter, karibu.
Sawa brother Baraka, nashukuru. Swali ambalo nipo nalo kwa kaka Godfrey hapo, amesema kwamba alishaandika proposal nyingi sana, lakini mwisho wa siku hakuweza kupata kazi. Sasa nataka nione utofauti ambao aliutumia kwenye kuandika hiyo proposal yake mpya mpaka ikampatia kazi kwa urahisi. Je, kuna vitu gani alivirekebisha au kuna utofauti gani ambao ulikuwepo mpaka ikawa imepelekea kupata kazi kwa urahisi kiasi hiki?
Okay, asante. Ni kujifunza. Mi nitangulia tu kusema ni kujifunza kwa sababu nakumbuka nilivyokuwa naanza Nilikuwa ni kwamba niligundua kwamba kuna vitu nilikuwa nakosea baada ya kuanza kujifunza. Nakumbuka baada ya kuwa naandika proposal naona sijibiwi, kuna platform moja ambayo iko India ambayo haswa especially ilikuwa ni kwa ajili ya lawyers, ni wanafanya mentorship, inaitwa LawSikho. So from there nikawa naanza ku Google labda namna ya kuandika proposal nzuri na nini. So nikakutana na hiyo platform na hao watu wanafundisha, nikawa nahudhuria webinars. So nikawa na pia napata samples, nikawa naingia LinkedIn pia kuna nikawa nimewafollow wale watu ambao walikuwa wanafundisha, walikuwa wanatoa mpaka samples za proposal. So nilichokuja kurekebisha ni kwamba nilichogundua kwamba kwa nini nilichokuwa nakosea ni nini, ni kwamba nilikuwa si yani kuna ile kuandika proposal unaingia kwenye akili ya yule mwenye kazi, kwa maana kwamba unajaribu kumuonyesha kwamba kama ni tatizo unajua namna ya kutatua tatizo lake, kwa maana kwamba utaandika kwamba we ni nani, una skills zipi na umesoma nani job description yake, na kwamba una skills za kutosha na unatumia approach zipi au strategy zipi utakazoenda kuzitumia kwenda kuhakikisha kwamba unamaliza unafanya project yake kwa ukamilifu. So utofauti ni kwamba nilikuja kujua utofauti baada ya kuanza kujifunza. So na kwa bahati nzuri sasa hivi mitandao ipo na watu wengi wapo wanaoandika, kwa mfano kama kina Baraka hao na watu wengine wapo wengi sana wanaoandika namna ya kuandika proposal. So tofauti ya proposal yangu ya mwanzoni ni kwamba nilikuwa kuna vitu ambavyo ilikuwa inakosa, kwa mfano hivyo vya kumuonyesha client kwamba una freelancer. Alafu sasa kuna ile sehemu ambayo inakuruhusu wewe kujieleza kwa ufupi. Hakikisha unajieleza wewe ni nani kwa ufupi, una skills zipi na unaweza nini unaweza una skills zipi ambazo unaweza kuzideliver kwa client. So hakikisha na wakati unavyoandika hakikisha kwamba ni kitu ambacho unatumia maneno ambayo yanaweza ku catch attention ya yule mtu ambaye anakuja kusoma profile yako. So kikubwa ni hicho kwamba hakikisha kutumia maneno ambayo yanabeba zile skills ambazo unazo, na kwenye ile sehemu ambayo unaandika bio yako kwa ufupi, Ahakikishe kwamba anatumia maneno ambayo yanaweza ku catch attention, lakini yawe yana around kwenye zile skills zako ambazo unazo, na hakikisha kwamba unaonyesha kwamba unaweza kutatua changamoto pale pale kwenye bio yako, kwamba unaweza kutatua changamoto ya client wako kwenye hiyo area yako ambayo unatoa services.
Nilikuwa naongea kasi niko muted. I'm sorry. Shukrani sana kwa majibu yako. Swali langu jingine ambalo mimi ningependa kufahamu kwako, cha kwanza nataka kwenye hizi kazi zenu za law, je, kuna baadhi ya tools ambazo waga mnazitumia kwenye kufanya kazi zako? Kama ziko ni zipi na vitu gani waga unazingatia kabla hujaomba kazi yoyote?
Okay, nianze kwa kujibu swali la kwamba ni tools zipi ambazo tunazitumia. Okay, kuna tools ambazo kama wanasheria tunazitumia kwa sababu pia tuna haswa kwenye kutumia teknolojia kurahisisha kazi. So tool ya kwanza ambayo ni maarufu sana kwa wanasheria ni AI, ChatGPT. Kwa sababu muda mwingine watu wanakuja kwenye hizi freelancing market, freelancing platform, wateja wanakuja kule kwa sababu wanajua freelancers wako affordable. So wanaweza ukakuta kazi ni kubwa kidogo, lakini malipo yake sio makubwa. So unaenda kufanya unafanyaje? Unatumia tools ambazo zinaweza kutumia kufanya wewe kurahisisha kazi yako. So tool ya kwanza ni ChatGPT kwenye kuandika, of course sio kuandika, kwenye kurekebisha, yani kurekebisha kama ni grammar, inakusaidia kucheck grammar. Pia inaangalia logical, kwa sababu sisi wanasheria tunaandika sana, yani kazi zetu ni nyingi ni kuandika, kwa sababu pia tunaandika mikataba, kati ya kazi nyingine ni kuandika mikataba. Kwa hiyo kwenye kuangalia grammar, kucheck grammar, kwa sababu tunavyoandika kazi yetu tunaandika hapo ni mtu ambaye ni mara nyingi tunafanya meeting, yani ukiandika proposal mara nyingi client atataka kuja amfanye interview. So tool nyingine anaweza akatumia tool tofauti tofauti, labda anaweza akaamua kutumia Teams kwa sababu unakuta kampuni ni client wengine ni makampuni, so unakuta wako labda viongozi wa ile kampuni wanakuinvite, wanakuweka kwenye Teams. Tool nyingine ndo kama hii Zoom, lazima ujue kutumia kidogo. Tuseme hizi platform za kutumia kufanya meetings, kwa sababu mara nyingi sisi kama wanasheria lazima ufanye meetings, so na kuandika. Hivyo ndo vitu vikubwa. Pia kalenda, kutumia kalenda kwa sababu kwenye kuschedule mambo yako. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna sehemu ambapo nafanyia kazi ambayo ni permanent, ni full time. Kwa hivyo lazima nijue kumanage muda. Yaani ili niweze nisije nikakera wateja wangu, lazima nihakikishe kwamba najua kumanage muda. Kwa hiyo kwa kweli kalenda naitumia kwa usahihi. Yaani hizo ndo sana sana hizo ndo tools ambazo sisi tunazitumia kama wanasheria.
Yeah, wow. Asante sana.
Okay, sorry, swali la pili.
Wow. Okay.
Yeah, swali la pili. Umeniambia kwamba okay, kabla sijaomba kazi ni vitu gani ambavyo sana sana navizingatia. Yes. Ni kweli lazima ujitafakari before hujaomba kazi. Na kitu ambacho huwa nazingatia sana sana ni kuhakikisha kwamba nimeelewa kwamba yule client anataka kitu gani. Na naelewa vipi? Naelewa kwa kutumia ile job description yake. Na hakikisha nimeisoma mara kwanza, mara ya pili, hata mara tatu, hata mara nne. Ili wakati ninavyoenda kuandika proposal yangu, nahakikisha kwamba nime catch up kila kitu, yani nimejibu maswali yake yote ambayo yapo kwenye ile job description yake, na nimeonyesha ni namna gani naenda kumsaidia, yani kutatua changamoto yake ambayo yuko nayo. So Hicho ndo kitu ambacho huwa mara nyingi nakizingatia, yani nahakikisha kwamba lazima nimeelewa anachotaka, na kwenye proposal yangu nahakikisha kwamba nimejibu kila kitu na nimemuonyesha kwamba kila kitu ambacho anakitaka naenda kufanya vipi, yani nahakikisha kwamba simuachi na maswali. So hicho ndo kitu ambacho huwa mara nyingi nakizingatia, na kwa sababu hiyo lazima proposal zangu kwa sasa hivi lazima, yani nyingi, nikiona tu client ameview, lazima nitaona amenirejea na kuanza interview na mimi. Na kitu kingine ni kwamba kwa sababu najua kazi ni kutuma maombi ya kazi ni gharama, kwa maana kwamba natumia Connect, huwa naangalia pia kwamba okay, muda toka ni muda gani client ametangaza kazi, na je kuna proposal, kuna ameshaanza interview, kwa maana kwamba ameshaanza majibizano na watu ambao wameshanitangulia. Kwa maana kwamba ukichelewa kuomba kazi ukamkuta yule client ameshaanza interview na watu wengine, ni mostly utakuta kwamba ile kazi unaweza usiipate, kwa sababu watu wengine nao pia unakuta mtu ana ujuzi huo na ameshamtumia na sample, ameshaanza naye discussion, so ni ngumu kumwin na kumpata yule client. Nikiona nimechelewa ni bora niache. So hivyo ndo vitu ambavyo mara nyingi navizingatia.
Wow. Asante sana Godfrey. Mimi nitakuuliza swali la mwisho alafu nitakaribisha watu wakuulize maswali kabla sijaendelea. Njia gani ambayo unatumia wewe kupokea malipo kwa client wako?
Okay, wow. Kwa sasa hivi mwanzoni nilianza na platform na njia moja, nilikuwa natumia Payoneer, ndio nilioanza kupokelea malipo, lakini baadaye katika kutafuta tafuta platform, kwa sababu Payoneer ilikuwa kwangu mimi nilikuwa naiona kama gharama zake ziko juu kidogo, so nikawa na ilikuwa ina limit, yani huwezi kutoa, nadhani ilikuwa ni $50, sijui mpaka sasa hivi, maanake na muda kweli sijatumia. Ilikuwa mpaka ufikisha at least angalau $50 ndio unaweza kufanya withdraw. So nilianza kwa kutumia Payoneer, lakini kwa sasa katika kutafuta tafuta nikaja kukutana na Grey. So kwa hivyo kwa sasa hivi natumia Grey toka kipindi kile tulivyoanza kufahamiana na wewe ndo mpaka sasa natumia Grey kwa sababu nimeona gharama zake ni nafuu na ziko affordable, like, ambazo naweza kuzi afford.
Wow. Asante sana Godfrey kwa majibu yako mazuri. Guys, kama nilivyosema kwenye hizi conversation sisi tunakuwa na maswali katikati. Glad Catherine amenyosha mkono. Catherine, unaweza ukamuuliza Godfrey.
Asante Baraka, asante Godfrey. Mi nitaka kufahamu hizo njia za kupokea malipo ni ziko kwenye ni za kudownload labda kwenye Play Store za simu zetu au tunaenda kwenye Google, tunafanyaje yani? Asante.
Okay.
Godfrey, ungeacha tu nijibu mimi ndugu yangu.
Kwa kweli hilo nakupa wewe.
Nalipwa kwa hiyo kazi. So Catherine, kuna njia nyingi za kupokea malipo kwenye majukwaa ya freelancing platform au kwa client. Lakini sasa hivi njia ambayo watu wengi wanatumia, kama umefuatia conversation zote tangia tumealika mtu wa kwanza, wote wanataja ni Grey. By the way, naomba tu declare nafanya kazi Grey, lakini hii sijalipwa kuipromote hapa. So hii Grey inapatikana ukiandika www.grey.co, inapatikana kwenye browser yoyote. Pia kuna mobile application. Kama una iPhone unaweza ukadownload, kama una Android unaweza ukadownload Grey. Ni app kabisa. So Grey yenyewe inachokusaidia wewe, unapata account za benki za US Marekani, unapata account ya benki ya Euro. Euro inatumika Ulaya, unapata account ya benki ya UK. UK inatumika Uingereza. So kwenye majukwaa kama freelance, majukwaa mengi ya freelance kama Upwork, wana option ya kukulipa direct to US. So kama Grey yenyewe inakusaidia wewe kutengeneza account ya Marekani pasipo kukanyaga Marekani. Yaani uko Bongo una Tumia unapata account ya Marekani kabisa, account number, routing number, hiyo account yako na details zako zote. So ukienda pale Upwork una connect ile account yako ya Marekani na Upwork. So Upwork wanakuwa kama vile wanamlipa mtu ambaye yuko Marekani pale. So ile hela ikishaingia Grey, wewe Grey unaitoa unaingiza kwenye Tigo Pesa yako au M-Pesa yako kwenye mitandao ya simu ya Bongo. So kufungua account Grey inabidi uwe either na passport, uwe labda na kitambulisho cha kupiga kura, uwe na NIDA au leseni ya udereva kimoja hapo hapo. Afu uwe na proof of residence ambayo inaweza ikawa kama swali. Proof of residence inaweza ikawa labda bank statement sana sana ya miezi 3 inatosha. And of course kwa watu ambao kwenye community yangu ya www.mafolebaraka.com, moja ya vitu ambavyo nimehakikisha kabisa mara ya kwanza tu wakijoin kwenye community na waambia wafungue account kwenye za malipo. Yes. Unatakiwa hizo unatakiwa ufungue tuwe nazo. Yaani ikija ukitokea umepata kazi au umepata client, na uzuri wa hizi account hata kama ndugu yako pia yupo nje anataka kutumia hela, hizo ndio njia nyepesi za kutumia wewe hela. Yaani unakuwa ukati hela nyingi. So kama hizo nani, of course inabidi ufungue kabla hata hujajiunga kwenye hizo freelancing platform. Kwa sababu kufungua ni bure, au wakati sijui makato ya mwezi. Unajua benki za Bongo ikifika siku mwisho wa mwezi wamekata hela wamefanya nini? Grey wakati kwa mwezi wewe ukilipwa hapo wao ndo wanachukua pasenti zao ambazo huwa ni hela ndogo sana. Unaweza kushangaa umetoa labda milioni 1 wamepata.
Okay. Ambacho mimi naamini kinanifanya ni stand out ni kwanza ni quality of work ambayo naitoa kwa client wangu. Mimi naweza nakumbuka mwanzoni wakati najaribu kujenga jina langu kwenye platform, hata kama nilikuwa nalipwa hela ndogo, nahakikisha kwamba ile kazi ninaifanya client anaweza kuona ni mara labda ni kwa ile hela ambayo akaithaminisha na hela ambayo amekulipa anaona kama labda ni mara mbili au ni mara tatu ya ile hela ambayo amekupa. So cha kwanza ni kutoa kazi ambayo ina ubora. Pili ni kuhakikisha kwamba una meet the deadline ya mteja. Yaani hamna kitu ambacho watu wa hasa watu wa international, watu wa nje wanapenda kama kuhakikisha kwamba ukimwahidi kwamba nitakumaliza kazi yako by saa 2, yani hiyo by saa 2 kweli asikuulize, akute tayari umeshamaliza. Alafu na kingine ni kwamba nikishamaliza kazi mara nyingi huwa naomba nikishamaliza kazi vizuri hivyo nahakikisha kwamba naomba feedback kutoka kwa huyo mteja. Hiyo feedback mimi inanisaidia, haina haja ya kujieleza sana kwa client wengine na wao waweze kuniamini. Wakiangalia tu feedback yangu, kwa sababu wakati naomba kazi naandika proposal nzuri and then nahakikisha kwamba na attach na zile samples za kazi zangu, na attach zile review ambazo nimezipata. Kwa hiyo client akiangalia ni rahisi kuamini, na kweli akija akakubali kazi yangu, akija kukubali proposal yangu akanipa kazi, na hakikisha kwamba naye ananipa feedback nzuri. Mara nyingi nimekuwa nikifanya maybe niseme tu hivi kitu ambacho nilikuwa nataka niseme. Mara nyingi client wangu ambao nimewahi kuwahudumia kazi, wengi wao wanakuja wanakuwa ni kama permanent client, wengine hata hatufanyi nao tena kazi kwenye platform ya Upwork. Unakuta kwamba inafika mahali tunabadilishana mawasiliano, though Upwork hawakubali kitu kama hicho, lakini muda mwingine tu unatafuta namna wewe. Kwa mfano unakuta maanake mi pia niko kwenye platform nyingine, nipo kwenye LinkedIn. Kwa hiyo akini search tu anaweza kunipata huko, tukawasiliana, tukabadilishana mawasiliano. So kikubwa ni kuhakikisha kwamba unafanya kazi yake vizuri, una meet the deadline na unaandika proposal nzuri. Mimi naamini na kuomba review kuhakikisha kwamba profile yako inakaa sawa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mimi naamini kwamba vinani.
2023, 2024, ni kama miaka 2 plus hivi.
Sawa sawa. Katika hiyo miaka yako miwili, kama umefanikiwa kufanya your job research, kuna category ngapi za lawyership? Like kama jana kwenye jana Baraka atakuwa analijua hili swali. Jana tulikuwa tuna category ya tuna job, tulikuwa kwenye meeting ya job ya digital marketing. Nikauliza kuhusu swali la category la digital marketing kwa sababu kuna kila kazi kuna kila kazi ndani inakuwa inafunguka kwa upana zaidi, kama science kuna physics, biology, chemistry na kadhalika, si ndio? Sasa wewe kwa upande wako wewe kama lawyership kuna category ngapi za lawyer? Kwa sababu tunajua in brief, kwa upande wangu mimi najua kwamba kuna criminal lawyer, sio kuna nini kuna nini, lakini nataka unipe ile brief research yako about lawyership kwamba kuna kitengo hiki hiki na hiki katika lawyer, kila mmoja anadili na sekta yake.
Okay, nashukuru. Kuna category nyingi za wanasheria. Only that kwenye nchi za Kiafrika kwa sababu the legal market.
ya finance utakuta kuna makampuni mengi yanafanya mambo ya finance, kwa maana kwamba mtu anaweza kufanya mambo ya banking and finance na akabaki hapo hapo na kazi zikawa nyingi compare na kukifananisha na huku kwetu. Kwa hivyo yeah, ipo hivyo.
Sawa sawa, nashukuru sana. Mimi nadhani maswali yangu yameishia hapa, tuendelee na mbele kama kuna mwingine, lakini namruhusu Baraka aendelee. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Shukran David. Peter, unaweza ukauliza swali lako. Also, kabla Peter hujauliza, guys, hapa niko na kazi. Kuna jamaa anatafuta mtu ambaye anaweza kutranslate Kichina kwenda Kiswahili. So in case unasikiza YouTube au unasikiza kwenye any podcast platform, utakuwa maybe ushacheleweka, itakuwa ishapata mtu. And the salary is milioni 2 hivi na inaanzia milioni 2. Kazi iko Mkuranga and anataka mtu full time. So kama wewe ni Chengdu unaweza Kichina, I can recommend. Jamaa tangia asubuhi anipigia simu nyingi sana, niambia Baraka, wewe ndio unajua watu, wewe ndio unajua watu. So yeah, if you are the one please, au kama unamjua mtu unaweza kumwambia nicheki, afu nitampa hiyo direct link. Peter unaweza ukaendelea.
Sawa, mimi swali langu kwa brother hapo Godfrey, labda kutokana na profile yako kwamba wewe ni lawyer kwenye Upwork, je, imeshawahi kutokea kwenye kazi ambazo umefanya kazi ambayo ni nje na professional yako? Yaani nilikuwa nataka kufahamu tu kwenye hicho.
Okay, asante. Honestly mimi sijawahi kufanya kazi haswa hapo sijawahi kufanya kazi ambayo ni nje ya profession yangu, na kwa sababu ni kwamba nimeamua kuamua kuventure kwenye hilo eneo, na nikiona kazi zingine ni better kama kuna freelancer namfahamu na anajua anafanya hilo eneo, inabidi nimtumie. Hilo ni kwa sababu ni kwamba ni hata muda mwingine hata sijihangaishi kutuma offer nani kutuma proposal. Why? Ni kwa sababu unajua kwamba watu wa nje sana sana wanaheshimu sana professionalism. So naepuka ile kwamba unatuma kazi mtu anakuangalia anaona ni wewe ni lawyer, na akiangalia review zako ameona kwamba wewe unafanya kazi ambazo umezifanya ni nzuri vizuri na umepata feedback nzuri ni sheria. Kwa hiyo anaamini kwamba haimaanishi kwamba wewe kwa sababu umefanya vizuri kwenye sheria basi utaweza kufanya let's say vizuri kwenye translation. So mara nyingi hicho cha kuomba hiyo kazi mara nyingi huwa naepuka kufanya hivyo. Naweza nikawa invited hata.
Education remotely. So hepi tuna session ya expert, inaitwa Expert Talk, inaanza Jumamosi. Jumamosi tutakuwa na mtu ambaye tutazungumza naye kuhusu YouTube automation, but nadhani wiki ijayo tutakuwa na mtu ambaye atazungumzia hizi kufundisha online tutoring, tutamwalika. So litunze hilo swali lako wiki ijayo Jumamosi, but yes, of course kuna platform za kufundisha online, but tutaleta expert ambaye atazungumzia hiyo. So Godfrey, unaweza kuendelea.
Okay. Of course kwa kiasi fulani shule imenijengea msingi wa kazi nyingi ambazo nazifanya, lakini ukweli ni kwamba baada shule peke yake haitoshi, inabidi ujifunze. Kwa mfano kama nilivyokuambia mimi nilivyoanza kufanya kazi za freelancing, nilikutana na hao watu wanatoka India. India wanafanya sana kazi nyingi za, wako very aggressive kwenye online platform kwenye kuomba kazi. So nikakutana na hao Wahindi, hiyo platform ya Kihindi na watu Wahindi wanatoa mentorship kwa lawyers kwenye namna ya kufanya freelancing. So hiyo imenisaidia sana. Yaani walikuwa wanafundisha, yani wanafundisha, unakuta wana host webinar kama masaa 2 kila siku, masaa 2 mpaka 5 kila siku. So nimejifunza zaidi, asilimia kubwa nimejifunza kwa nilivyoanza ku practice, lakini shule ni kwamba imenijengea tu msingi wa baadhi ya skill, wa mimi kujifunza kiurahisi, lakini skills nyingi nimekuja kujifunza kwenye field na sio shuleni. Swali la pili umesema ni kazi gani nyingi ambazo zipo za kisheria zinapatikana kwenye online platform. Kazi nyingi ambazo zipo ni kazi, kwa mfano kazi za watu, kama mtu anataka kusajili makampuni, unakuta kuna mtu yuko nje anataka kufungua biashara yake Tanzania. So hizo kazi zipo, sio nyingi lakini zipo. Kwa mwaka mimi naweza nakutana na hata kama basi client hajani engage, lakini nakutana mwezi mmoja upiti, yani hauwezi kuisha bila kupata swali kutoka kwa mtu wa nje anataka kufungua biashara Tanzania. Kwa hiyo kazi nyingi za kwanza ni hizo. Pili ni hiyo ya kwamba kuna baadhi ya mtu anataka kuja, kwa mfano nadhani unafahamu sasa hivi kuna hii mambo ya venture capital and all that. Unakutana na kuna mgeni yupo nje ameiona kampuni fulani Tanzania inafanya vizuri, haswa hizi startups ambazo zinakuja zinachipukia, ameiona alafu ameanza kudiscuss na huyo mwenye kampuni, na huyo mwenye kampuni anahitaji funds, kwa hivyo anataka kumuuzia some shares kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo unakuta yule mtu wa nje sasa anataka kuichunguza ile kampuni, kujua ownership, kujua vitu vyote hivyo. So hizo kazi za kufanya sisi tunaziita official search. Hizo ni kazi nyingi sana ambazo nadhani ndio kazi ambazo zinaongoza mimi kufanya. Yaani hizo ndio nyingi sana nazifanya. Kazi zingine ambazo zipo ni kuandika mikataba. Nadhani kwa kama sio ushindani na kama sio kwamba watu wengi wa nje hawaamini sana watu wa haswa watu wanaotoka Afrika, kwa sababu kuna watu wengi ambao wako kwenye platform ya Upwork na wanatoka kwenye nchi ambazo ni first, nani, lugha yao ya kwanza ni English. Kwa hiyo haswa Wahindi, kama Wahindi kwenye kutengeneza mikataba. So kuna kazi nyingi sana ya kutengeneza mikataba, lakini competition ni kubwa sana unless ukutane na mkataba ambao ni wa labda mtu anataka kufanya inahusiana na kitu ambacho kiko Tanzania, hapo unaweza kupata. Kazi zingine ambazo zipo ambazo nimekuwa nikikutana nazo ni mambo ya kusajili logo. Kwa kitaalam sisi tunaziita trademark. Unakutana na mtu na labda ni mtu wa nje ana brand yake, ana kampuni yake labda, au ana biashara yake inafanya vizuri. Sasa ili kwa ajili ya kuilinda ili mtu asikopi, na unakuta ana mpango wa kuja wa kuuza product zake mpaka Tanzania. So ili isitokee mtu akakopi, kwa sababu naamini unajua watu wanapenda kwenda na trend. Akiona biashara inafanya vizuri anaweza kuikopi akaifanya hapa Tanzania na akafanya kama ni ya kwake. So watu wengine wanachukua wakiona hivyo biashara yake ikianza kufanya tu vizuri hata kama ni nje, anasajili logo au kwa kitaalamu sisi tunaita trademark au service mark, anasajili Tanzania. Hizo kazi nakutana nazo. Kazi zingine ni research. Research na hiyo ni mtu yoyote anaweza yaani mtu yoyote mwenye knowledge ya sheria anaweza kufanya research. Unakuta mtu anataka kufanya na research ya namna gani ya mambo ya biashara tu. Unakuta mtu anataka kuja kufanya biashara Tanzania, so anataka kujua kwamba okay, ili nifanye biashara natakiwa kufuata sheria zipi, anataka kujua cost, yani cost za hiyo compliance kwa ujumla. So anaomba sasa, anataka kujua kupitia research. So wewe unamfanyia research, unamwandikia, unamtumia. Hizo ni baadhi ya kazi nyingi ambazo zipo Upwork.
Asante sana Godfrey. So kwa sababu kuna watu wana maybe watasikiliza hii kwenye podcasting platform kama Spotify na Apple Podcast. Pia kwa ambao hujasikiliza hizi conversation ambazo tuko nayo leo, nadhani ni conversation ya tano tuko nayo, zinapatikana kwenye podcasting platform zote na pia kwenye YouTube. You have to search to Mafole Baraka then utazipata. Kuna mtu anaitwa Aristides Simon ana swali anauliza, sorry nimechelewa, possible hili swali limeulizwa. Ili kuwa na account ya Upwork kuna malipo yoyote a person need to pay ili uweze kuwa na hiyo account? Asante. Ukiwa unajibu hili pia nataka uniambie unaonaje mwamko wa malawyer, watu ambao kwenye field ya law kwenye hizi freelancing platform.
Mkubwa ni mdogo. Alafu pia watu wengi unajua sisi wanasheria tumezoea hizi traditional work, yani tumezoea traditional work kwamba okay, lazima nikutane na mtu physically, nikutane na mtu kwenye meeting. So anafikiria hata nikianza kufikiria kuhusiana na freelancing ni kazi gani ambayo nitaifanya. So mwamko sio mkubwa, upo lakini sio mkubwa. Mimi nakutana na wanasheria wengi, lakini tukiongea tu niki introduce the platform, okay, ana like wow, hivi yani bado hawajafahamu, hawaifahamu, na maanake mwamko ni mdogo, na hata ambao wanajiunga ile consistency inakuwa haipo. Anajiunga akiomba, akituma proposal akiona hazijibiwi, basi anaachana nayo. So mwamko sio mkubwa, hauridhishi. Of which mimi naamini sasa kupitia awareness kama hii hizi ambazo nazitoa watu wengi watajiunga. Mimi naona kwamba okay, mtu mwingine anaweza kusema okay, mbona sasa sitakuwa inaleta competition, lakini mimi napenda watu wakiwa wengi kwa sababu wakiwa wengi na naamini kwamba kutakuwapo na watu ambao watatoa services nzuri, na kwa maana kwamba Tanzania itakuwa na watu, kuna yani mtu akiwa nje kule badala atumie njia nyingine anajua kwamba okay, naweza tu simply kuingia Upwork nikapata mtu akanitoa akanipa akanitoa akanisaidia tatizo langu likawa limeisha. Kwa maana kwamba wateja nao lazima waanze kuwa wengi. So yes, mwamko ni mdogo, lakini I believe kwa awareness kama hizi na and all that, na watu wataanza kujiunga. Swala la pili la kama unalipa, kuna connect ambazo unazilipa ili wakati unavyoanza kujiunga kwenye Upwork. Mimi nakumbuka nilivyojiunga kwa mara ya kwanza hakuna malipo yoyote ambayo niliyafanya, sikufanya malipo yoyote. Lakini kwa sasa hivi sijui, sina hakika sana, lakini kuna mtu mmoja ambaye nilikuwa namwambia ajiunge, akawa ananiambia like inamtaka aeke kama ana labda like payment method, like kama ana Visa card, Visa number ile atumie aingize kwenye the platform. So I'm not sure, lakini mimi kwa ninavyojua hakuna malipo yoyote wakati najiunga mimi, na recently nadhani ilikuwa ni mwaka jana pia kuna mtu nilimshauri ajiunge na hakufanya malipo yoyote. Kwa hiyo unless kama Baraka kuna changes zozote ambazo umezisikia wewe, lakini ninavyojua mimi hakuna malipo yoyote.
Godfrey, kufungua account Upwork ni bure, isipokuwa ukiwa una apply kazi itabidi iwe na Connect. Sasa Connect lazima ununue na watu hapo ndo wanapochanganya. Zile Mastercard ndo zinatumika kununua Connect, lakini kama hizo account, bank account za US na nini ambazo unapata Grey, hizo ndo zinatumika kupokea malipo. Na pia kuna mtu hapo kauliza swala Connect, nadhani nimeshalijibu. Hapo sasa hivi system yao ya Connect ina shida, wanakwambia sijui andike promo code na nini. So kwambia andika promo code please, jaribu kutumia app kama app ikikwambia hivyo, jaribu kutumia web kama web ikikwambia hivyo, wa DM Instagram, Upwork watakusaidia kusort. Dr. anauliza naomba kuuliza professional farmers. Hapo una maoni
Baraka.
Naam, Godfrey.
Okay, naweza kutaja mawasiliano sasa hivi au ni subiri mwishoni wakati tunamaliza?
Of course, ukitaja kumbuka itakaa kwenye YouTube na kwenye Apple Podcast, so like itakuwa public tu, utakuwa unapiga simu. So it's up to you.
Okay, mi nadhani kama kuna mtu ambaye labda anahitaji mawasiliano yangu aingie, unaweza kunisearch tu, ukinisearch nenda kwenye aswa LinkedIn, njoo inbox, mimi nitakujibu, au wewe mwenyewe kwenye LinkedIn kwenye profile yangu kuna na nimeweka mawasiliano yangu, so unaweza kunipata kule.
Yeah, au wata reach out to me kwangu nitawasaidia. Catherine, ulikuwa na swali. Catherine, karibu.
Asante, nilikuwa nataka ama anaweza kaelezea kwa uzoefu ambao tayari anao, kwa mtu ambaye amesoma kwa mfano labda uhasibu, amefanya kazi hizi za grants, ukaguzi, ni vitu gani ambavyo anaweza akafanya kwenye Upwork kutokana na uzoefu wake? Asante.
Okay, Catherine, asante kwa swali lako. Kwanza mara nyingi nakutana na kazi za namna hiyo. Kwa mfano, nikikutana na client anataka kusajili kampuni yake Tanzania, mara nyingi pia ananiuliza na upande wa kodi, namna anavyolipa, namna anavyotakiwa kucomply. Kwa maana kwamba kama unajua compliance za tax, hizo kazi nazo zipo. Yaani na kuna sehemu zingine, kwa mfano kuna nchi zingine wanajua kama vile accountant ndo anadili na mambo ya kusajili makampuni. Kuna nchi zingine wanafanya hivyo. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba kwa kazi hizo kuna kazi za namna hiyo. Sio hizo tu, kuna kazi zingine zinakuja moja kwa moja zinahusiana na mtu anataka anaomba ushauri wa kisheria wa nini wa tax nchini Tanzania. So kuna kazi kama hizo nyingi kwenye platform ya Upwork, na uzuri nadhani pamoja na kwamba sheria zinatofautiana kidogo na kodi, lakini kama wewe ni unafanya wewe unaweza kujitahidi ukajiswitch ukajaribu kupata uelewa pia wa baadhi ya nchi zingine labda.
Itakuwa na digital skills tu ambazo umeweza nazo chuo, unaweza ukafanya kama side hustle yako like kwa dada akazungumzia mambo ya accountant. Mimi naonaga sana hizo kazi za strata sijui ni nini, zipo sana kwenye hizo freelancing platform nyingi sana. Cha msingi labda unaweza labda ukajiongeza kidogo kwa sababu ukajiongeza kidogo ukapata hiyo concept ya international, labda hizo ni aje zinafanyaje kazi na nini, then ukapata client. Na I think nitaanza kualika watu ambao ni professional kwenye maeneo tofauti zaidi, sito base zaidi kwenye digital, sito base zaidi kwenye hizi freelancing. Na kama ndio mara yako ya kwanza una attend, kuna conversation ambazo tulifanya nyuma, tulifanya na jamaa ambaye anafanya tu translation na ameingiza zaidi ya milioni 200. Then yesterday we had someone ambaye anafanya digital marketing na ambaye ameingiza zaidi ya milioni 80 kwenye platform moja tu ya Upwork. We had someone ambaye amefanya translation ameingiza milioni 80. So ni interesting kind of conversation ambazo unaweza ukajifunza vitu vingi. And of course kwenye website yangu nimesahau kuitaja www.mafolebaraka.com, kuna kazi za remote pale tunaposti, especially kama wewe unafanya mambo ya accountant kama dada hapo, kuna kazi wanalipa dola 500 mia ngapi ziko kule na ni special kwa Tanzania. Kuna community, kuna vitu vingi kwa ambavyo unaweza ukajifunza. So guys, kama kuna mtu ana swali kwa Godfrey naomba amuulize. Anyway, nafikiri Godfrey watu hawana maswali, labda kama una kitu cha mwisho cha kushauri, 'cause watu wengi hapa ni wageni kwenye Upwork, like kuna kama ni kuwatia nguvu, kuwashauri kufanya nini, hebu maliza then tumalize hii conversation. Pia nakushukuru sana kwa kutenga muda wako na kutujoin leo.
Asante sana Baraka. Kikubwa ambacho ni nataka kusisitiza ni kwamba kwa sababu ya watu ni kwamba ni watu waamini kwamba waamini kwamba okay, kwenye freelancing kuna fursa. Teknolojia imetuletea fursa ambayo tunatakiwa kuitumia. Watu wanaingiza kiwango kizuri cha fedha, na sisi kama Watanzania tuwe aggressive, tuingie kwenye mitandao ya kijamii, tuyatumie vizuri, tutumie freelancing platform vizuri, kwa sababu huwa wakati kipindi fulani nilivyokuwa serious sana kwenye kutafuta kazi and all that kwenye hizi freelancing marketplace, nakutana na watu kama wa Kenya na wa Nigeria, yani wanafanya vizuri sana kwenye hizi freelancing marketplace. Lakini kwa mfano nilikuwa nakutana na tangazo linasema, matangazo mengi yalikuwa yanasema kwamba Swahili English Swahili translator awe anatoka kutoka Kenya, of which ni sawa, najua Wakenya wanajua Kiswahili, lakini naamini kwamba Watanzania ndo Kiswahili ni lugha yetu ya taifa, ni Kiswahili ni kwa kiasi kikubwa ni sisi ndo Watanzania ndo wanajua Kiswahili kuliko Wakenya. Lakini unakuta watu wanawatafuta kwenye ni wanatangaza kazi na wanawataka Wakenya. Why? Ni because kwa sababu wako aggressive, wanatafuta kazi kwenye walitangulia toka muda mrefu, wako naamini wakipata kazi wanafanya vizuri, ndio maana watu wanataka watu kutoka Kenya na Nigeria labda ni kwa sababu wanafanya vizuri. Kwa hiyo mi ni washauri tu kwamba wa vijana wenzangu tunaweza tukaingia, tuingie tutumie teknolojia vizuri, tuingie kwenye hiyo mitandao, kwenye hizo freelancing marketplace, tutafute kazi na ukipata kazi yako ya kwanza uifanye vizuri, hakikisha unaifanya vizuri kuhakikisha kwamba yule mteja akiwa na kazi nyingine tena hamna mtu mwingine yoyote anamuwaza zaidi yako. Na kitu kingine ni availability. Hakikisha kwamba kama unaamua kuingia huku, hakikisha kwamba muda wote unakuwa unapatikana. Isitokee kwamba mteja anakutumia kazi au anakumessage kwenye let's say Upwork, anakutumia message leo, wewe unakuja kujibu labda kesho kutwa au baada ya wiki moja. Hicho ni kitu ambacho kitakufanya usiweze utampoteza yule mteja. Na kitu kingine ni kuwa consistent. Unaweza ukatafuta kazi kwa muda mrefu, yani ukawa unaomba, unatuma maombi hivyo, unatuma maombi, unatuma maombi, lakini usikate tamaa. Kuwa na tabia tu kwamba hata kama ni kutumia zile free connect ambazo unapewa, unaingia na kuomba kazi, yani unaangalia tu unaomba. Kitu kingine ni kwamba usiombe pia kila kazi, kwa sababu kama utakuwa unaomba kila kazi, maanake utatumia Gharama nyingi za connect, alafu itakuwa ni hasara kwako. Kwa hiyo jaribu kuangalia, yani kila kazi ambayo unaiona hata kama una qualification, angalia factors nyingi, angalia muda wa ile kazi imetangazwa saa ngapi. Pia angalia inataka mtu wa kutoka region ipi. Kwa hiyo ukiona kwamba okay, ukiona kwamba inataka mtu wa region tofauti na wewe, it's better usitumie connect zako ukazitunza, utaombea kazi nyingine. Vinginevyo mimi I wish you good night and muhakikishe kwamba msikate tamaa, yani kwenye hizo platform msikate tamaa. Sometimes unaweza ukajaribu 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 ukashindwa, lakini mwisho wa siku kuna moja utakuja kujaribu alafu ukaweza. So hayo ndo ya kwangu, Baraka, kwa jioni ya leo.
Asante sana Godfrey. Tukiwa tunamalizia hapa, kuna mtu ameuliza, anaomba kuuliza jinsi ya kupokea payment na PayPal Tanzania ni shida. So Dorothea, PayPal ni changamoto Bongo. Naona PayPal bado hawajapewa kibali cha kupokea hela. Kuna watu wanatumiaga PayPal sijui za Kenya za wapi, ila kuna story nyingi sana za watu wamepokea hela zao PayPal alafu akaunti zikafungiwa wakalose hela. So sidhani ni sehemu gani ambayo unahitaji kupokea hela inahitaji PayPal tu, but I would advise utumie Grey na njia nyingine ambazo zinafanya kazi Tanzania. PayPal itakustress. Guys, asanteni na niwatakie usiku mwema.
Okay, bye.